Time nyingine tunakutana kupitia Clouds Digital, mimi ni Tudanzo, hii hapa ni Ichukue Iache. Well, of course nafahamu utakuwa umekutana na stories nyingi kwenye mitandao ya kijamii ambazo zinaihusu lebo ya WCB Wasafi. Na stories zenyewe zilianzia kwenye page ya Baba Levo ambaye ni chawa kindakindaki. Ukiacha hiyo pia ni mtangazaji wa Wasafi Media. So of course taarifa hiyo ilichukuliwa kwa userious kidogo. Ilikuwa ikidaiwa kwamba Mbosso anatemana na WCB Wasafi, tena ikiwa kiroho safi kabisa, Diamond Platnumz akiwa hajataka kumchaji pesa yoyote. Lakini pia iliongezwa kwamba Lavalava pia atakuwa amemalizana na muda wake wa kuwa WCB Wasafi, na inaonekana kama yeye pamoja na label hazina mpango wa kuongeza mkataba like that. Yani kwamba Lavalava atakuwa solo artist baada ya kumaliza mkataba wa kufanya kazi na WCB Wasafi. So moja kati ya stories ambazo ni kubwa of course na zimechukua headline ni majibu ambayo yanaonekana kuwa ni ya Diamond Platnumz kuhusiana na suala la Mbosso. Baada ya watu wengi of course, baada ya Mbosso kutajwa kwamba atakuwa anaondoka WCB, watu walianza kumfuatilia zaidi Mbosso. Wakakuta kuna page, kuna picha amefuta, kuna nyingine amezificha, kwa hiyo page yake ni safi fulani hivi, lakini ikiwa bado iko na bio ya kwamba yeye ni msanii chini ya WCB Wasafi. Na watu walienda far zaidi wakadai kwamba Ali ambaye ni bosi wa Chino Wanaman ndio ambaye ataenda kuwa bosi wa Mbosso na ndio ambaye atamchukua Mbosso baada ya kuachana WCB Wasafi. So Diamond ametumia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story kujaribu kuweka sawa kuhusiana na hili swala, na kupitia Insta story yake ameandika, tumekuwa na mazungumzo mazuri na Mbosso namna ya kuanza rasmi sasa kwa kusimamia kazi zake, na tumekamilisha jambo letu vizuri sana. Tafadhali story yoyote inayozungumzwa kuhusu jambo hili la Mbosso naomba zipuuzwe mpaka mimi binafsi na Mbosso tutapotoa tamko rasmi. Alafu chini ikawekwa Simba. So of course hii hapa ni jibu moja kwa moja la Diamond Platnumz ambalo lilikuwa likielekea kuhusiana na suala la Mbosso kuondoka WCB, even though haja address issue ya Lavalava nini kitakuwa kinaendelea, lakini ukipita kwenye Instagram page ya Lavalava kwenye Insta story yake ni kama ametease ujio wa kazi yake mpya. Swali ni itaendelea kuwa chini ya WCB Wasafi ama mkataba wake utakapoisha atatemana nao, lakini amepromise kwamba tarehe 7 ya mwezi huu hapa Februari ataachia track nyingine. Kwenye Insta story yake ameandika, Valentine inakuja vibaya, wale wenzangu na mie wa kulialia kila mwaka tunafanyaje sijui, ila tarehe 7 tutapata majibu. Alafu akaweka sign ya muziki pale, umeona bwana. So to say Lavalava anatarajia kuja na track mpya, ingawa kwa Mbosso boss mwenyewe wa WCB Wasafi Diamond Platnumz ame clear the air kwa kudai kwamba kuna mazungumzo wameyaweka sawa na Mbosso. So hii hapa inasema mawili, inawezekana Mbosso akabaki WCB, lakini pia inajaribu kutuambia kwamba kuna possibility kilichokuwa kikisemwa kilikuwa kina ukweli. That's why kumekuwa kuna mazungumzo baina yao. So wewe unaipokea vipi? Nidondoshe comment yako. Mimi ni Tudanzo, hii hapa ni Clouds Digital. Make sure una subscribe baada tu ya story hii. See you next time.